Kama vile Biblia inatuambia wakati mmoja Yesu alikuwa anaingia mji wa Naini. Bwana apewe sifa. Na wakati alikuwa anatembea, Biblia inatuambia wakati alikuwa anaingia katika ile geti ya hiyo jiji, alikutana na msafara wa mazishi. Bwana apewe sifa. Na wakati huo jiji zilikuwa zinazingirwa na zinawekwa gates, ili mtu akiingia sio tu kuingia tu hivyo, lazima uingie kwa gate. Lakini Yesu wakati alikuwa anaingia akiwa na wanafunzi wake, akakutana na mama mmoja ambaye alikuwa ni mjane. Ukishasikia mtu ni mjane, ajua hana bwana na amekaa tu hivyo. Haleluya. Akawa na kijana mmoja wake alikuwa ameaga. Kwa hivyo huyu mama aliachwa bure, hana bwana na hana mtoto. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kiuchumi ama mali alikuwa anategemea, sema bwana yake hata alikuwa anafanya kazi kwa bodaboda, yeye alikuwa anamletea mali, ashaaga. Sema kijana yake alikuwa bado anafanya kazi, anasaidia mama yake, ameaga. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mama huyu alikuwa amefuatana na ule msafara. Haleluya. Kama kijana yake anaenda kuzikwa. Lakini ghafla si ghafla wakakutana na Yesu Kristo. Na wakati alikutana na Yesu Kristo, Yesu Kristo alimwangalia tu hivi akamwonea huruma. Bwana apewe sifa. Ili alimwambia wacha kulia. Haleluya. Just imagine alikuwa wala huyu mama hakuwa amempigia ama amemwambia Yesu, hakuna ripoti alikuwa amempelekea kwamba Yesu ni yani mtoto yake ameaga ama alikuwa na shida aina hiyo. Lakini ile kitu alimwambia wacha kulia. Bwana apewe sifa. Ni kwa nini? Maana alijua tu Yesu alikuwa anajua tu mambo vile inaendelea, ako na huzuni, lakini alikimwambia hivyo alikuwa anajua ako na suluhisho ya maisha yake. Bwana apewe sifa. Yale mambo alikuwa amemfuata, Yesu alikuwa na suluhisho. Haleluya. Akamwambia wacha kulia. Haleluya. Na wakati wale watu wengine walikuwa pale walikuwa wanafuata tu, hakuna mtu alijua kama hiyo mambo itafika mwisho. Na nikisema mama mjane alikuwa amefuata hiyo msafara wa mazishi, ni kama vile sisi tuko katika maisha yetu. Wakati tulikuwa bado tulijaokoka, tulikuwa tumebeba dhambi na mambo mengine. Haleluya. Dhambi na mambo mengine imefuata tukielekea yani kwa judgment. Lakini Yesu akatukutana sisi na akatusimamisha. Bwana apewe sifa. Kabla tujaenda kufanyiwa nini? Kuhukumiwa. Kama vile alikutana na huyo kijana kabla hajawekwa kaburini. Haleluya. Wakati alimsimamisha, hakuna jambo lingine alimwambia, ni kugusa, aligusa lile jeneza. Haleluya. Maana Yesu alikuwa anajua tu atafanya miujiza. Maybe Yesu kwa maisha yake alikuwa anajua atakutana na shida mbalimbali ama watu wakiwa na shida. Lakini huyu mama hakuwa anatarajia na hakuwa anafikiria kuna jambo itampata njiani, akapata suluhu ya mtoto yake. Haleluya. Hakuwa na mtoto mwingine, hakuwa na bwana. Na kule hakuna mtu alikuwa amesimamia ati kwamba nitakuwa nikimsaidia kulisha huyo mtoto ama kuwasimamia niwalipia nyumba ama mtoto alikuwa mgonjwa ampeleka kwa hospitali. La. Lakini mambo inatendekanga kukiwa na kusudi, with a purpose. Haleluya. Maana hiyo ilikuwa shida, huyu mama alikuwa amepata shida zaidi kama vile alikuwa amekaa akiwa mjane. Haleluya. Na kama vile nimesema, usione tu mama, wewe uone tu kwa msafara wa dhambi, mambo mingi na mali unaelekea nini? Kuhukumiwa. Lakini Yesu akaona huruma na akakutana sisi na akasimamisha sisi. Kama vile unaona alisimamisha huyu mama na akamuuliza, akamwambia tulia, usilie. Bwana apewe sifa. Maana wakati Yesu alikuwa anamwambia hivi tu, alijua usaidizi yake tayari imefika. Hii mambo ya mauti imefika mwisho. Haleluya. Na hata ule alikuwa ndani ya sanduku hakuwa anajua kama kuna kitu itafunguka, lakini mambo yake ikafika mwisho, mambo ya maafa ikafika mwisho. Bwana apewe sifa. Na wakati walikuwa wanaendelea tu hivyo, bado tunaona mambo mengine yanatendeka. Bwana apewe sifa. Maana sisi katika maisha yetu unaona tu sisi tunaenda, lakini tuna ndoto ambazo zimekufa. Haleluya. But we are still unafuata tu, lakini ile ndoto uko naye haiko uhai. Ile kitu itakusaidia ni ukikutana na Yesu Kristo. Mambo mengi katika maisha yetu hutendeka. Haleluya. Unakutana hata kama biashara zetu, Msafara watu mnaenda kazi, lakini biashara zako zilikufa. Katika kifamilia unakuta mambo imekufa, lakini uko katika ile msafara tunaendelea. Katika ministry kama hii tunaendelea tu na tujui kabisa kama hii shirika letu kama lilikufa. Bwana apewe sifa. Ile jambo litasaidia sisi ni kukutana na Yesu Kristo akapata kusimamisha maafa katika maisha yetu. Haleluya. Katika biashara zetu kuna maafa. Haleluya. Na tusipoita Yesu Kristo ama Yesu Kristo aone, maana hata Yesu Kristo si kwambia aliambiwa haya mambo yote yanaoneka na alikuwa ameyaona kwamba hapa sasa ni si mnajua kama tu mazishi inajulikana. Yesu alijua pale sasa kuna maafa na kazi yake Yesu. Na wakati wote nikwambie, kuguza kasha la mfu hivi ilikuwa ni laana, ni kama kupata tu laana. Lakini kwa vile Yesu Kristo mwenyewe alikuwa ashinda kifo, kifo haikuwa shida kwake, ama hiyo hakuna laana ingempata, maana ndiye alikuwa na nguvu na ndiye alikuwa na funguo na angepata funguo, alitoka na funguo juu mbinguni. Haleluya. Kwa hivyo si katika shida zetu zote tuachilie kwa Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Hata kama ni kazi zetu zimefilisika, tumebeba tu hizi tukifikiria hatujui kama itafufuka, lakini ukifika kwa Yesu Kristo hii mambo itafika mwisho. Bwana apewe sifa. Unaona kama hata ndoa, uhusiano inaisha. Wewe uko na ndoa tu hivi inaendelea, na ndoa iliisha kitambo. Bwana apewe sifa. Hizo uhusiano ile umeisha, Yesu ndiye atakuja kuisimamisha irudi vile ilikuwa. Hakuna mtu mwingine anayeweza. Ile kitu tunafaa katika maisha yetu na kutegemea ni kumtegemea Yesu Kristo. Sijui wewe unamtegemea nani? Wakati unajua kazi yako imeanguka, wakati unajua maisha ya familia imeanguka, sijui wewe mwenyewe utegemea nani? Haleluya. Lakini inatuambia aje? Mchungaji, tusome kwanza hiyo kitabu cha Luka 7 kuanzia 7 mstari wa 11 hadi 16. Cha Luka 7.
Kitabu cha Luka, Luke chapter number 7, Luka 7 mstari wa 11. Luka 7:11 inasema hivi: Baadaye kidogo Yesu alikwenda katika mji mmoja uitwao Naini, na wafuasi wake na kundi kubwa la watu waliandamana naye. Basi alipokuwa anakaribia lango la mji, walitokea watu wamebeba maiti ya mwanamume mmoja, mtoto wa pekee wa mama mjane. Watu wengi wa mji ule walikuwa pamoja na huyo mama. 13. Bwana alipomwona mama huyo, akamwonea huruma, akamwambia, usilie. Kisha akaenda akaligusa lile jeneza, na wale waliokuwa wamelichukua wakasimama. Halafu akasema, kijana, nakuamuru amka. Yule aliyekufa akaketi, akaanza kuongea, na Yesu akamkabidhi kwa mama yake.
Haleluya. Kwa hivyo wakati uko na shida, wakati uko na hofu katika maisha yako, mtegemee Yesu Kristo. Na wakati uko na wasiwasi ama mambo mengine ambayo inakutia wasiwasi katika maisha yako, wacha niwaambie, kila mtu hapa anakuwa na wasiwasi, maana hajui kesho itakuwa namna gani, maana watoto wameenda na wajui kwa namna gani. Haleluya. Inafaa tu ukae fikra zako kama unamtegemea Yesu Kristo, maana kila kitu iko katika mkononi mwake. Bwana apewe sifa. Lakini natuambia wakati Yesu alimuona akamwambia, usione, usiwe na hofu. Bwana apewe sifa. Do not fear. Haleluya. Do not be anxious, kama kuwa na wasiwasi ama kitu kingine yote, maana mambo yako imefika mwisho. Sisi wakati mwingine tunabeba mzigo mzito, na baada ya kupelekea Yesu Kristo tunapelekea watu wetu. Bwana apewe sifa. Na kama ukienda na shida hata kwa mama yako, unaanza kumwambia mama yako huna pesa, huna hii na hii. Yeye hana, ako kishagi. Bwana apewe sifa. Na wewe ndiye labda umetoka Nairobi, umeshindwa na kulipa nyumba, watu endea pesa nyumbani. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio mambo inakuanga imetatiza kila mmoja, na anajua hajui kesho itakuwa namna gani. Hana njia ya kutazamia Yesu Kristo, maana yeye ndiye atafanya nini. Kwa hivyo katika familia zetu, katika shirika zetu, katika maisha yetu, hakuna jambo lingine za kutegemea, maana sisi tumefuata hizo shida zinatufuata. Bwana apewe sifa. Hizo shida zinafuata sisi, na kwa hivyo yale mauti Iligeuka uhai. Wakati katika maisha yako imegeuka na imekufa, unaona yani maisha yako imesorotesha kabisa, muite Yesu Kristo. Yale mambo yalikuwa mwisho yatakuwa mwanzo. Haleluya! Kwa nini? Maana Yesu Kristo mwenyewe ameingilia kati. Huyu kijana alikuwa anaenda kuzikwa tu, na hata wakati Yesu Kristo alifufua akamuita, alimrudishia mtoto yake. Kwa hivyo hata sisi ile kitu imekufa katika kazi zetu, katika maisha yetu, Yesu ataturudishia. Ile kazi yetu imekufa, Kristo ataturudishia. Haleluya! Zile familia zimedhoofika na zimeisha, Yesu ndiye atarudisha, ndiye ataregesha. Kwa hivyo ni jukumu lako kumwita Yesu Kristo na kumtazamia kwa vyovyote vile. Haleluya! Maana Mungu yeye ndiye anapeana hata furaha. Mungu turudishie furaha zetu, maana hata furaha zetu zimepotea. Unaona tu, mimi nasemanga saa zingine kila mtu alizaliwa akiwa mrembo sana. Haleluya! Nishai kuona mtoto yani mwana mototi. Haleluya! Hakuna. Kila mtu anazaliwanga akiwa mrembo sana, lakini kwa vile anaendelea akienda hivi tu, anaenda akiharibika sura kwa yale shida anapata. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri tu wewe mtegemee Yesu Kristo, maana ndiye atakufikisha mahali huko. Haleluya! Ndiye atakuletea amani katika maisha yako. Mtu anasema namna gani katika maisha yetu ya kila siku? Kama huyu mama alikuwa mjane, maisha yake ilikuwa mabaya sana, maana hakuna mtu angemsaidia. Sema kana ministry kama hii ni kama tu yani tunaibeba, mnaibeba, mnabeba kazi ya nyumba ya Bwana, lakini msitegemee nyinyi nguvu zenu, mnamtegemea nani? Yesu Kristo, maana yeye ndio kuna suluhu ya kila kitu. In everything that you do, kama ni kazi yako, mtegemee Yesu Kristo. Hata kama ni church, ile vision muko naye, Yesu ndiye ataifanya iwe hai. Ile maono muko naye, Yesu Kristo anaifanya iwe hai. Nyinyi ndio mnajua mkitoka, yani mtaelekea mpaka wapi. Tu, why are you here? Unajiulizaga swali kama hiyo. Mimi niko hapa kwa sababu gani? Kwa nini mimi niko hai? Hiyo si jambo ya kuulizwa na mafilosofa tu. Kila mtu anafaa ajiulize, why am I here? Kwa nini mimi mwenyewe niko hai? Maana kusudi lako Mungu kukuumba ni ufanye kazi yake. Mungu alikuumba ili utekeleze kazi yake, uendelee kufanya kazi yake, naye ataendelea kushikilia maisha yako ukishatekeleza kazi ya Bwana vile natakavyo. Kwa hivyo ni vizuri kujiuliza, why am I here? Why am I alive? Am I doing the right thing? Bwana apewe sifa. Yesu tu ndio anaweza hizo mambo, ndiye anakuwezesha. Haleluya. Maana kwamba watu wako na shida mbalimbali, you should be glorifying God. Haleluya. Wengine wamekufa kiroho, they are carrying sins. Wengine wamebeba dhambi zao hivi na hivi, juu hajui yale mambo yanafanya katika maisha yao. Anajua tu yeye anamfuata Yesu Kristo, lakini ndani yake kuna mambo mengine anafanya. Amebeba dhambi zake tu hivi, hajui yeye anaenda wapi, hajui ni mauti inaelekea, hajui anaenda yani kufanyishwa judgment na Mungu. Lakini ukimwita Yesu Kristo, hakika atakuja. Yesu Kristo, hata Mungu anatuona tu zile shida tuko naye na anaziona, na ndiposa akamwambia yule mama, usiogope, don't cry, usilie. Hata Mungu hata siku ya leo bado hajaacha, maana shida zako anazijua. Wakati alimuona yule mama alijua shida zake, alijua mtoto wake ameaga na mtoto hakuwa na mtoto mwingine. Kazi yako Mungu anajua imedhoofika na huna kazi nyingine. Familia yako imedhoofika na huna familia nyingine unaenda kupata. Kila jambo unafaa kumtegemea Yesu Kristo ili akapata kukuongoza. Bwana apewe sifa. Kazi yako tu ni kuweka fikra zako kwa Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Na ndiposa hata kama ni kazi yako imebebwa namna hii inaenda kuzikwa, hiyo kazi bado haijazikwa kuvuka namna hiyo. Haleluya. Bado Yesu Kristo ako na nguvu ya kuifufua, hata ifufua. Utarudi kwa biashara yako ulikuwa unafanya, utarudi kwa kazi ile ulikuwa unafanya, utarudi mahali ulikuwa umetoka. Bwana apewe sifa. Maana Mungu bado anaona shida zako. Haleluya. Ila tu Achilia roho yako kwa Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Huyu mama akarudi na mtoto yake nyumbani. Hakuna jiweke katika wale watu walikuwa pale wanafikiria nini? Fikiria kama ni walikuwa kwa ile sanduku kasha. Haleluya. Fikiria kama ulikuwa umetembea na hawa procession. Kuna mahali mazishi iliisha saa hiyo hiyo. Kuna watu walikuwa wanatembea wanafanya kufanya kazi hiyo. Kuna watu walikuwa wamengojea. Unajipanga wewe ulikuwa wapi mahali? Wewe uko wapi kwa hawa yote? Bwana apewe sifa. Kazi yako imebebwa, maisha yako imebebwa, inaenda kuzikwa. Lakini Yesu Kristo atakutana na wewe. Hivyo tu ndivyo Yesu Kristo alikutana. Sisi ni kama ule mama. Maana sisi tulikuwa kila kitu imeisha, tulikuwa tumebeba dhambi, mambo mingi, lakini Yesu Kristo akakutana sisi na akasimamisha. Haleluya. Ile kitu ilikuwa imekufa katika maisha yetu akafufua, tukawa kama vile tulivyo. Kwa hivyo ni vizuri kukaa kama mapenzi ya Bwana ili akapata kukuongoza mpaka mwisho. Simbarikiwe sana na Bwana.
Asante sana mchungaji. Pia wewe basi Mungu akubariki na akutendee yaliyo mema.
Kwa neno nzuri, neno la kutu.